Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Prof George Wajackoyah amefanya ziara yake kuuza sera zake katika kaunti ya Mombasa.
Wajackoyah alizuru maeneo ya Likoni, Marikiti na Kongowea huku akihutubia wananchi waliofika kwenye mihadhara yake mbalimbali.
Na katika hotuba yake Wajackoyah aliibua utata pale ambapo alisema endapo atachaguliwa kuwa rais atawaachilia huru wafungwa wote waliokamatwa kwa kupatikana wakiuza au kukuza bangi.
Huyu hapa Fatma Bugu na mengi kwenye taarifa hii.
Katika ziara yake ya kuuza sera mjini Mombasa, Wajackoyah alikuwa akiuza sera za chama cha Roots.
Akili zetu.
Mgombea kiti cha urais wa chama cha Roots, George Wajackoyah, alisema miongoni mwa hatua atakazochukua iwapo atashinda ni kuboresha maslahi ya polisi.
Na lazima tuwe na uhusiano mzuri na askari, manake hakuna askari atashika mtu ambaye ako na bangi wakati nitakuwa wakati naapishwa, wale wote ambao wameshikwa na bangi ambao wako jela, mimi natoa nitaenda nao State House. Wenye wataachiliwa siku hiyo, kila mtu atapewa milioni 1 na kuomba msamaha kwa kushikwa.
Profesa George Wajackoyah na mgombea mwenza wake wamewataka wananchi kupanda bangi kwa wingi, kwani urais wake utahalalisha kilimo cha bangi kwa matumizi ya kibiashara na matibabu iwapo atachaguliwa. Aidha, wale wanaohangaikia vyeti vya utambulisho pia waliahidiwa suluhu na Wajackoyah iwapo ataibuka mshindi.
Kwanza watu ya North Eastern wote mko hapa, oye! Wasomalia oye! Kila Msomalia atakuwa anapata pasipoti yake kwa wiki moja.
Wajackoyah ambaye ni mmoja wa wagombea urais wanne katika uchaguzi mkuu wa Agosti alizindua manifesto yake Alhamisi. Wajackoyah alieneza sera zake maeneo ya Likoni, Marikiti, Kongowea na Mtwapa. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.